Habari tajiri, kwa majina naitwa Ian Metili na hii ni Project Tajirika. Na leo tutakwenda kuona ni namna gani unavyoweza kutengeneza bio inayovutia, lakini pia bio itakayonasa wateja. Na kabla tujaelekea huko, kuna makosa makuu matatu ambayo biashara nyingi zinafanya, na makosa haya yanasababishia kupoteza wateja, lakini pia kuwa na bio ambayo haivutii, na nisingependa kwa namna moja au nyingine upitie makosa haya. Hivyo basi, twende tukaangalie ni jinsi gani unavyoweza kutengeneza bio inayovutia na kunasa wateja. Tatizo la kwanza ni kwamba watu wengi au wafanyabiashara wengi hawaelewi nini maana halisi ya bio. Watu wanafikiri ni sehemu ya kwenda kuelezea au kutoa maelezo juu ya biashara yao, lakini bio ni sehemu ambayo inatakiwa pale mteja tu anapoingia kwenye akaunti yako, akishaona profile picture yako, jina lako, kitu ambacho cha kwanza kinaweza kikamnasa mteja ni maelezo yanayokuwa kwenye bio yako. Kwa hiyo kwenye bio yako ni sehemu ambayo unatakiwa uonyeshe tatizo ambalo unalitatua, unatakiwa uonyeshe suluhisho ambalo unalitoa kwa mteja kwenye hilo tatizo alilonalo, lakini pia unatakiwa uoneshe ni namna gani unakwenda kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, twende kwenye pointi ya pili. Tatizo la pili ni kwamba biashara nyingi zinajaza maelezo mengi kwenye bio ambazo hazina umuhimu. Nikimaanisha nini hapo? Hivi umewahi kuingia kwenye bio alafu ukakuta mtu anaelezea anapatikana wapi, ana namba zote tatu, ana sijui anaitwa nani, sijui anapatikana shangazi yake sijui uko maeneo gani na vitu kama hivyo. Najua na exaggerate, lakini nachojaribu kusema ni kwamba watu wengi wanajaza taarifa ambazo hazina umuhimu kwa mteja pale kwenye bio. Naomba uelewe kama nilivyokuambia point ya kwanza, unatakiwa uweke taarifa ambazo zina connect au zinawiana na mteja wako. Sio taarifa ambazo wewe tu unahisi mteja anahitaji kuziona. No, ni taarifa ambazo zinawiana na mteja wako. Kwa hiyo taarifa ambazo tunahitaji tuweke pale kwenye bio yetu ni taarifa kama mfano, let's say wewe unauza bidhaa zinazosaidia tu kupunguza uzito. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kuandika pale ni kwamba nasaidia wamama wajawazito kupunguza kilo 10 baada ya siku 14 baada ya kupata, I mean baada ya kuzaa. Kwa hiyo kama unavyojua wanawake wengi baada ya kuzaa ile tumbo la uzazi na vitu kama hivyo, maana yake ni suluhisho kubwa sana unatoa. Kwa hiyo tatizo kama hilo ina suluhisho fulani, baada ya muda fulani bio imekamilika. Usije ukajikuta unaandika bio ambayo ina maelezo mengi ambayo kwa namna moja au nyingine haimsaidii mteja wako. Sasa tukienda point ya tatu ni kwamba mara nyingi watu wanakosea hapa, naomba unielewe vizuri. Hii point ya tatu ni muhimu, zote ni muhimu by the way, lakini pia ni muhimu sana. Ni kwamba bio yako inatakiwa iwe na lugha inayowiana na mteja wako. Namaanisha nini hapa? Lugha inayowiana sio kwamba tu ni Kiingereza kwa Kiingereza au Kiswahili kwa Kiswahili, no. Namaanisha kwamba kama akaunti yako ni professional account, maana yake kuna watu wa aina fulani unataka kuwagusa. Mfano watu wanaoishi Masaki, Oysterbay au sehemu zozote ambazo unaona ni zina level fulani ya kiuchumi, maana yake bio yako lazima iweze kumsemesha au kusemezana vizuri na huyo mteja wako. Lakini mfano kama pia biashara yako iko maeneo ya Sinza, sisemi kwamba Sinza ni sehemu mbaya au nini, no, nachosema tu ni kwamba watu ambao wanaoishi maeneo ya Sinza labda ambao wana prefer zaidi kuongea Kiswahili, bio yako kwa namna moja au nyingine lazima iwe na lugha ambayo inaendana na watu wa wapi, wa Sinza. So watu wengi wanachokosea au biashara nyingi zinazofanya ni kwamba wanaweka bio ambayo ni ya Kiingereza kwa wateja ambao wanawatafuta, ambao ukiangalia wanauza madera au wanauza nguo fulani ambazo wanataka Waswahili ndio wavae. Sasa Mswahili anapofika kwenye bio yako anashangaa pale, we are the high class dera sellers and we are found in the premium store of Sinza Madukani. Hadi hapo hajaelewa chochote, alichokisoma ni kineno moja tu, dera. Sasa hebu niambie, kama kweli unamtarget mteja kama huyu na unataka kumpa au unataka kwa namna moja au nyingine afanye purchase au anunue kutoka kwako au apate taarifa fulani kutoka kwako, unategemea mteja huyu atawezaje kuelewa kile kitu ulichokiandika? Ndio kwa maana anachosema ni kwamba kwenye bio yako hakikisha kabisa kwamba lugha uliyoandika pale inaendana na nani? Na mteja wako. Haya ni matatizo makuu matatu ambayo biashara nyingi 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 sana zinafanya, lakini hauhitaji kufanya makosa hayo. Sasa twende tukaangalie, kuna formula ambayo tumeitengeneza hapa ambayo na uhakika itakusaidia sana ikija kwenye kutengeneza bio ambayo inavutia lakini pia inayonasa wateja. Kabla tujaenda kuangalia hiyo formula, kuna vitu vikuu vinne ambavyo vinaunda hii formula na ningependa uvifahamu, kwa sababu ukishavifahamu hivi hautokaa uteseke ikija kwenye issue ya kutengeneza bio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukielewa ni kwamba kuna tatizo ambalo biashara yako inatatua. Kitu cha pili ni suluhisho ambalo biashara yako inampa mteja. Kitu cha tatu ni ushawishi, na kitu cha nne ni hatua, ni hatua gani au ni kitu gani ambacho mteja anahitaji kufanya baada ya kusoma hiyo bio. Kwa hiyo tukienda kwenye tatizo ambalo unatatua kama biashara ni kwamba acha kufocus au acha kuangalia ni tunasemaje, ni kitu gani externally au kitu gani nje ambacho ndo biashara yako au huduma yako inatatua. Kwa hiyo tuangalie mfano nini? Tunarudi kwenye mfano wa kupunguza kilo. Kwa mfano, mtu kwa namna moja au nyingine amekuja kwenye bio yako akakuta kwamba unauza bidhaa au unauza au unatoa huduma ya kumsaidia kupunguza uzito. Tatizo ambalo unatatua pale inaweza isiwe tu kupunguza ule uzito ambao unaonekana, lakini unaweza kuwa unamsaidia yule mteja kupunguza stress au kutoa psychological issue ambayo anapitia kila siku akikutana na watu hapo akamwambia labda, mbona leo mwili wako uko hivi, mbona unajisikia hivi? Kwa namna moja au nyingine kuna emotional issue anapitia na biashara yako au huduma yako inaweza ikamsaidia kufanya nini? Kutoa hilo tatizo. Kwa lazima ujue tatizo gani au matatizo gani ambayo biashara yako inatatua. Kitu cha pili ni suluhisho gani unaileta mbele ya mteja wako, kwa sababu ukishaelewa tatizo na suluhisho, hapa ndio sehemu unaweza ukaconnect vizuri na mteja wako. Pale unapoelewa suluhisho gani ambalo unaileta kwa mteja wako, inamaanisha mteja wako inafika sehemu anaelewa kwamba biashara yako au huduma yako kwa namna moja au nyingine inatoa kitu cha thamani kwake na iko kama inajaribu kumsaidia na sio kwamba inajaribu tu kuchukua nini hela kutoka kwake. Kwa hiyo hata unapokuwa unaandika bio lazima uconsider au ufanye kuangalia ni suluhisho gani unamletea mteja wako. Kitu cha tatu ni ushawishi. Ushawishi ni kumaanisha nini? Ushawishi ni jinsi unavyoandika ile bio. Kuna vitu ambavyo ni muhimu kwenye bio. Mfano, watu wengi tu wanaweza wakaandika tunasaidia watu kupunguza kilo, lakini hiyo haijamshawishi mtu yoyote. Lazima kuwe kuna vitu kama tunamsaidia mtu kupunguza kilo ndani ya siku 7, tunamsaidia mtu kupunguza kilo haraka na kwa urahisi kabisa, tunamsaidia mtu kupunguza kilo kwa bei rahisi. Umeona, hivi ni vitu ambavyo vinamshawishi huyu mteja wako kwa namna moja au nyingine atumie huduma kutoka kwako. Sijasema udanganye hapa, sijasema udanganye, tafadhali narudia, usidanganye. Kama huduma yako sio ya haraka, kama sio ya bei rahisi, usiandike pale bei rahisi, kwa sababu uongo ni kitu ambacho kitaharibu biashara kati ya wewe na mteja. Kwa hiyo hakikisha unasema ukweli, unaandika kitu ambacho kweli unaweza ukakideliver. Alafu kitu cha mwisho ni hatua ambayo wanahitaji kuichukua. Hatua nikimaanisha nini? Mfano, umeshaandika bio yako, kuna maneno kadhaa ambayo unatakiwa useme au mwambie mteja ili ajue baada ya kumaliza kusoma hapa afanye nini. Mfano, una YouTube channel ambayo inaonyesha watu jinsi ya kutumia tengeneza recipe tofauti tofauti za kupunguza uzito, au kuna mazoezi tofauti tofauti ambayo umeupload YouTube, au una application yako, au kwa namna moja au nyingine unataka directions waje kwenye hiyo duka lako popote lilipo, unatakiwa uoneshe pale kwamba bonyeza hapa kwenda kwenye duka langu, bonyeza hapa kuona products fulani, bonyeza hapa labda kwenda YouTube kuangalia video zangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mteja wako usitegemea hata siku moja atakuwa na idea ya kupiga hatua bila wewe kumwambia achukue hatua fulani kupitia hiyo bio yako. Kwa hiyo hivyo vitu vikuu vinne vikiwepo kwenye bio, mimi nakwambia na nakuhakikishia bio yako lazima i-attract customers, lakini pia lazima iwe na ushawishi na kumvutia zaidi mteja. Na tutakwenda kuangalia sasa step by step, nitaenda kuonesha na nitaweka mifano tofauti kama mifano mitatu hivi ya jinsi gani unaweza kuandika bio, ili wewe mwenyewe, mimi ninapokuwa nikiandika hizo bio, wewe mwenyewe ukapate kujifunza. Sitaki ukariri, kitu nachotaka ni uelewe, ili wewe mwenyewe uweze kukaa baadaye ukiwa mwenyewe au ukiwa na rafiki zako wana biashara zao, au hata ukiwa na familia yako, ukaonesha ni jinsi gani na wao pia wanaweza kuandika bio. Taarifa hii itakusaidia sana sana sana. Sasa tutakwenda kutengeneza hii formula, tutakuwa tuna Kevin hapa. Kwa watu ambao mfahamu, Kevin ni content strategist wa Project Tajirika, lakini pia ni partner wa Project Tajirika. Kwa hiyo karibu Kevin.
Asante, habari. Mimi naitwa Kevin Metili na tuendelee tu kwenye hizi vitu vingine. Okay.
Haya, tuendelee. Aha.
Kwa hiyo kama tulivyoongea, kitu cha kwanza cha muhimu kabisa ni namna ya kuchukua ile formula na kuweza kuiapply waweze kujua namna ya kuitumia na kutengeneza bio kamili.
Yeah. Ndio.
Kwa Kwa hiyo tulichagua baadhi ya watu tofauti tofauti na wafanyabiashara tofauti tofauti ambao tukatengenezea bio wakaona, na sisi tulifanya freestyle hapa.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo naona tunaona kabisa hii kitu inafanyika, inafanyika possibility.
Inaweza yani wakaona possibility. Yeah.
Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye notepad.
Uh-huh.
Kwa hiyo kama una app ya Notepad, najua unatumia na smartphone, toa app yako ya notes ambayo unaweza ukaandika chochote. Na kama ni Android nafikiri zinaitwa notes.
Yeah.
Fungua notes. Ukishafungua notes, tunaenda kuandika hiyo formula hapo. Utaiona hiyo formula, alafu tuna step by step kuanzia na mtu ambaye anafanya biashara ya labda na dawa za kupunguza uzito. Je, anaandikaje hiyo bio? Kwa hiyo nafikiri swali la kwanza kabisa ni ana tatizo gani?
Yeah. Mhm. Tatizo la mteja.
Tatizo la mteja. Kwa mfano mimi na product X, product yangu ni hii hapa.
Yeah. Uh-huh.
Huu mtu hapa. Hii hapa. Hii ni inasaidia kupunguza uzito.
Eh,
Umeona? Kwa hiyo tatizo la mteja wangu ni nini? Kwa sababu hii ndio inasuluhisha tatizo, sio?
tatizo ndio.
Okay. Kwa hiyo tuanze hapo. Tatizo ni nini?
Mhm. Kwa tukianza hapo kwenye tatizo la mteja, tushajua kwamba cha kwanza tushasema tatizo inaweza isiwe tu ni kitu ambacho kinaonekana nje, lakini tukianza kinachoonekana nje ni kwamba eti mteja anataka apungue kwa ajili ya afya yake. Umeona? Eti ameshashauriwa na daktari, labda uzito wake ni mkubwa sana, ndio maana anatatizo ya miguu. Kwa hiyo ni moja. Tatizo lingine ambalo labda naweza kutokea kwa mtu ambaye ana tatizo la uzito ni kwamba let's say anatakiwa tu apungue kwa sababu ya nini? Let's say, for appearance, yani anavyotaka muonekano wake.
Muonekano.
Yeah.
Niandike hapo.
Niandike kabisa.
Kwa hiyo muonekano, kwa hiyo anataka muonekano mzuri.
Uh-huh.
Labda anaonekana na rafiki zake labda wanamtania mfano.
Muonekano. Uh-huh.
Wao wanamtania, kwa hiyo anajisikia vibaya.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo muonekano.
Mhm.
Kwa hiyo na wewe wakati unafanya hivi fikiria mteja wako anaweza kuwa na tatizo gani kwenye biashara yako.
Yeah. Kwenye biashara yako.
Kwa hiyo iweke hapo.
Mhm.
Kwa hiyo muonekano, huwa anajisikia vibaya, labda wenzake wanamtania, kwa hiyo anataka muonekano mzuri.
Mhm.
Okay?
Mwingine tu anatamani kuvaa nguo yani tofauti tofauti. Nakuta yani kuna fits ambazo au kuna nguo anaziona labda kwenye TV fashion na all this, anaona kama sasa kama mimi siwezi nikafit vizuri kwenye hizi nguo. Kwa hiyo anaamua apungue sasa tu hizo nguo. Au ana nguo nyingi kwenye kabati lake ambazo zimemvuka, kwa hiyo anataka apungue ili aweze kuzivaa tena.
Kwa hiyo ni issue ya choice.
Eh.
Anataka kuwa na choice kubwa, uwanja mpana, anaweza kuchagua nguo anayoitaka itakayompendeza, na mwanamke anataka aonekane vizuri.
Mhm. Vizuri. Mimi nasaidia.
Kwa hiyo anataka ile urahisi, yani ile choice.
Uh-huh.
Okay, sawa. Kuna kitu kingine chochote?
Vipo vingi lakini kwa sasa hivi tu tuwape mfano wa
Okay. Kwa hiyo step ya kwanza ilikuwa ni nini? Tatizo. Kwa hiyo tumea matatizo ni hayo mawili.
tatizo.
Kwa hiyo sisi hapa, mimi kama mwenye biashara na mwenye hii bidhaa tutaita kupungua X.
Mhm.
Okay. Product kupungua X.
Mhm.
Product kupungua X. Sasa product yangu inaweza ikawa ni ya kunywa au ya kupaka au ya kuchanganya na chakula.
Yeah.
Umeona? Je, ninaitumiaje hii product na inaendaje kutatua ya matatizo? Kwa hiyo suluhisho langu ni lipi?
Mhm. Sasa kwenye suluhisho.
Sasa baada ya kuangalia haya matatizo, labda naweza nikasema kwa sababu mimi ndo mwenye bidhaa na ni ya kwangu sio ya kwako. Hii bidhaa nikasema hii bidhaa ni bidhaa ndio itengeneza, ni ya kunywa asubuhi, mchana, jioni.
Sawa. Mhm.
Inaenda kupunguza uzito wa mama mjamzito.
Mhm.
Umeona, nafikiri ndio kuna tatizo kubwa pia.
Yeah.
Akienda kuitumia hii kwa muda wa wiki mbili na akiweza kuzingatia na kufanya mazoezi machache, anaweza akapunguza uzito kuanzia kilo 5 mpaka kilo 10 ndani ya siku 14.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo ndio bidhaa yangu.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia kilo 5, 5 kg mpaka kilo 10 kwa siku ngapi? Siku 14.
Mm. Yeah. Lakini pia ukiangalia hizo kwenye hayo matatizo ambayo tumeshayataja hapo, tunaweza tukapata yani kutoka kwenye matatizo hayo tukatoa suluhisho. Kwa hiyo tukiangalia tuseme kama tatizo jingine ambalo tulikuwa tumeandika ni muonekano mzuri.
Umeona,
Ehe, maanake suluhisho ambalo labda bidhaa yetu inatoa ni kupunguza kilo ili mtu apate kuonekana.
Aha. Kwa hiyo okay, nafikiri ni point kubwa sana.
Aha,
Unaweza ukawa unafikiri unalo suluhisho kwamba kila mtu anataka kupungua, lakini mwisho wa siku anayetaka kupungua anataka kupungua ili afikie afikie kitu fulani anachokitaka ambapo kwake ndio suluhisho.
Ndio.
Kwa hiyo kwake kuonekana vizuri, kuonekana mzuri au kuwa na huwa kimtaani anajisikia vibaya, yeye anataka akifika sehemu aonekane na muonekano mzuri, watu anavutia.
Anavutia.
Kwa hiyo unatakiwa ujue namna ya kuconnect kwamba anapungua kilo kwa siku 14. Sasa kwa sababu unamjua mteja wako, ili uconnect na hilo tatizo lake ambayo ni ili aonekane vizuri.
Hii. Vizuri.
Okay. Na pia tumeongea kuhusu anatamani kuwa na uwanja mkubwa wa kufanya choices. I mean choices zangu.
Ya nguo.
Kwa hiyo ataweza nafikiri unaweza ka phrase vizuri hiyo.
Yeah. Yaani kunakuwa atakuwa na uwanja mpana wa kuchagua nguo ambazo anataka zivae.
Okay.
Umeona?
Okay. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri na mimi mteja wetu hiyo. Okay.
Okay.
Sawa. Uwanja mpana, connect hapo na muonekano mzuri. Kwa hiyo tayari tatizo, tayari suluhisho. Kwa hiyo tunataka tuongeze nini? Ushawishi.
Yeah.
Kwa nini ashawishiwe? Ushawishi, unawekaje ushawishi hapa?
Okay, so kwenye ushawishi ni kwamba tunaweza tukamwambia kwamba haraka, kumuonyesha kwamba ni labda huduma yako ambayo unatoa ni haraka zaidi ukilinganisha na gym, au ni ya bei rahisi zaidi ukilinganisha na let's say bidhaa zingine ambazo ziko sokoni. Kwa hiyo inaweza ikawa around urahisi wa upatikanaji, haraka, bei nafuu, ina garantia namna moja au nyingine, labda pia kuna ofa sasa hivi.
Okay.
Yeah. Kwa ni vitu ambavyo pia tunavyoongea hapa endelea kujiuliza. Labda kama sasa hivi una guarantee fulani ambayo una uhakika kabisa hii bidhaa mtu asipopungua unamrudishia hela yake, unaweza ukaiandika hapo.
I think also ukiongezea hapo kuna pia labda uchache, zimebaki chache, scarcity kwa Kiingereza wanasema kwamba nina bidhaa 15 tu, na kweli natakiwa ni ukweli unazo 15 tu, au na kama ni booking yoyote ya hii session ya mazoezi, labda unaweza kuhandle au kupokea watu 15 tu ndani ya wiki.
Kwamba scarcity yani
Kwa hiyo inabidi uweke hiyo ili mtu akisoma hivyo, I say nikikosa hivi basi.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo unaiweka hapo. Sasa kusema nini? Kusema ni ushawishi.
Yeah.
Ushawishi tukasema kwamba tunaweza tukachagua moja, labda tukasema guarantee au nafasi zimebaki chache, kitu kama hicho. Okay, sawa. Kitu cha mwisho.
Kitu cha mwisho ndio hatua gani tunataka wachukue wao kama wao.
Okay. Hatua gani wachukue?
Yeah.
Okay, hapo tunataka wachukue hatua gani? Nafikiri inawezekana hatua rahisi hapa, wanatoa wazo tu hapa. Mimi nafikiria bidhaa yangu bado na mimi ni mjasiriamali. I think wapige simu, nafikiri wapige simu ili niweze kuwafanyia consultation.
Yeah, kwa ushauri
Niwape ushauri, niwape ushauri. Inawezekana bidhaa yangu, ushauri wa bure.
wa bure kabisa.
Inawezekana bidhaa yangu hii sio bidhaa ambayo wanahitaji. Inawezekana tatizo lao linahitaji, wanahitaji tu kutumia vyakula fulani na wanahitaji kutumia bidhaa yangu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo simu ya bure kutoa ushauri kwa dakika 20 mpaka 30 na kujua ni namna gani wanaweza either waelekee wapi, yani wafanye kitu gani.
Yeah.
Na huo ushauri utawasaidia sasa. Na mimi nakuwa mjanja, najua kabisa ninavyotoa huu ushauri namsaidia, lakini najua msaada wangu, msaada mwingine pia ambao naweza kaupata ni kupitia bidhaa yangu.
Yeah,
Au kama sio msaada huu, nakuwa muwazi kabisa, sio hii.
kwamba
Inawezekana nafahamu rafiki yangu ana bidhaa nyingine ambayo inaweza ikamsaidia na namrecommend.
yeah.
Okay. Kwa hiyo simu ya dakika, nataka tu simu ya dakika 30 hivi kutoa ushauri wa bure.
Yeah. Au pia kama mtu mwingine sasa ana tayari ana content ambayo ashazitengeneza na ameziweka YouTube, anaweza I mean, akamuomba akamshauri kwamba bonyeza link hii kwenda kwenye YouTube channel yangu. Au kama mtu mwingine let's say ana sessions tofauti tofauti ambazo anakuwa, I don't know, labda wanakutana na watu kama Badala ya consultation call ya simu, labda nakutana nao ana kwa ana.
Labda Jumamosi, kila Jumamosi saa 9 jioni inawezekana tunakutana kwa ana, au inawezekana ikawa ni webinar.
Webinar pia. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mtu atakiwa andike pale kwenye bio kwamba labda bonyeza link hii kwenda kwenye webinar ambayo inahusu kitu fulani. Bonyeza YouTube hii kwenda kwenye channel yangu ya YouTube. Bonyeza link hii kwenda kwenye group langu la WhatsApp ambalo kuna watu wengine ambao wanataka kupungua kama wewe, group la bure. Bonyeza, lazima kwa namna moja au nyingine kwa kuna tunamwambia mteja afanye nini. Hatumwachi tu abaki pale afu ajichagulie kama kwa mimi nifanye nini.
Alafu kuna kitu cha muhimu naomba nikigusie, ni kwamba inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini mnaongelea kuhusu vitu vya bure mwanzoni, vitu vya bure, vitu vya bure, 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 bure.
Yeah, kweli.
Mimi nahitaji kipato, nahitaji hela. Sasa cha muhimu ni ufahamu kwamba mteja yeyote yeye ndo mara yake ya kwanza anakutana na wewe. Ni kama vile umetoka pale nje ukutana na stranger, ita stranger. Stranger ni nini?
Yaani mtu ambaye afahamiani naye.
Mtu ambaye ufahamiani naye. Alafu ukamwambia kuhusu bidhaa yako, hakuamini, hakujui, hajawahi kukuona. Unachukuaje, unatafutaje namna uweze
Kumwaminisha.
kumwaminisha? Nafikiri the right one ni kumwaminisha.
Yeah.
Yaani hakuamini wewe, hakuamini na bidhaa yako.
Yeah.
Inabidi umuonyeshe, umpe matokeo, umpe kitu cha thamani.
Yeah.
Kwa hiyo hapo inakuwa kwamba ukimpatia kitu cha bure, haumpatii kitu cha bure tu aondoke, hapana. Unampatia kitu cha bure kumuonyesha kwamba mimi nina bidhaa yenye thamani itakayoweza kukusaidia, na kama imekusaidia na nitahakikisha kwamba itakusaidia, na kama inaendelea kukusaidia, ili mimi niweze kupata, yeye aweze kupata imani na mimi, ili aweze kawa mteja tena na tena na tena.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kuna vitu kama free, hizi free ushauri, hiyo content za YouTube, ili ni kuonyesha kwamba hey, unaweza ukaniamini.
Yaani vitu vya bure bure. Yeah. Na kumbuka kwamba mteja hanunui kwako kama hakujui, kama hakuamini na kama hakukubali kwa namna moja au nyingine. Yaani mteja hatanunua kitu chochote kutoka kwako. Kwa hiyo hizi content kwa namna moja au nyingine zinakusaidia kuestablish hiyo trust, mtu akuamini, akufahamu, ajue kwamba ni mtu kweli ambaye unawajali na pia kuweka akupende. Kwa kusema like. Sasa baada ya kumwangalia mfanyabiashara ambaye ana huduma au bidhaa ya kupunguza uzito, sasa tunaenda kuangalia MC na mpiga picha, sio? Kwa hiyo tutaanza na MC.
Okay, MC. Sasa tutaenda haraka zaidi kwa sababu mshaona kwenye aliyopita kuhusu kupunguza uzito.
Yeah.
Kwa kitu cha kwanza ni tatizo. Tatizo ni nini?
Kwa tatizo kwenye sherehe huwaga, tatizo ambalo mteja anapitia ukija kwenye issue ya sherehe ni kwamba cha kwanza unakuta hataki sherehe yake iwe boring, yani ile yani asiboeke, yani inaboa, yani sherehe imetulia.
Asiboeke.
Unakuta let's say muda wanatumia muda mrefu kufanya vitu, sijui tatizo lingine nani?
Nafikiri tatizo kuu hapo tumeongea kuhusu kuto nini? MC kutokwenda na muda. Kwa hiyo anarefusha sherehe.
Yani sherehe inakuwa na kera.
Hawa observe muda, kuna vitu fulani inabidi vikatwe kwa sababu MC hajui kwenda na muda.
Yeah.
Lakini kitu kikubwa sana nafikiri ni ile kutokuboeka. Na pia tukafocus hapo hilo tatizo.
Yeah. Kama tatizo hilo kubwa.
Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi kwenda kwenye sherehe alafu MC amekaa pale anaongea anaongea, yani inaboa.
Alafu inakera.
Kwa hiyo tatizo uboeka. Namba 2, suluhisho.
Kwa hiyo huyo MC kupitia huduma yake analeta suluhisho gani, sio?
Exactly. Sasa mimi kama MC, kama nafahamu wenzangu wateja wangu wanabweke, inamaanisha mimi natakiwa niwe kwanza namba 1 niweze kuwasherehesha.
Ah, safi sana.
Niwashereheshe. Namba 2 niwe at least niwe mcheshi. Kwa hiyo nikichanganya hivyo vitu viwili, nikisikia kuna MC ambaye anaweza kukusherehesha na ni mcheshi, kidogo inakuwa rahisi mimi kusema kama mteja naweza nikambook huyu MC.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa kama hivyo vitu viwili vya kusherehesha na naweza kuwa vitu vingine kama kwenda na muda, naweza kufacilitate muda na kadhalika. Tuende kwenye sehemu ya tatu ambayo ni ushawishi. Kwa hiyo sasa baada ya kufahamu tatizo, suluhisho, je, tunaiwekaje ili huyu mteja ashawishike?
Yeah.
Unaweza ukasuggest hapo.
Hapo mimi nafikiria mfano mimi ndio ningekuwa ndo namtaka MC. Mfano nikakuta MC ambaye ananiambia kwanza, ananihakikishia kwamba mfano nikija nikapiga kazi na haujafurahishwa na kazi yangu na kurudishia nusu hela yako.
Dadeki.
Yaani hapo mimi nambook au nusu, hata nusu, hata sio nusu, na kurudishia hela yako.
Nusu.
Ah, yani ameshanishawishi 100%.
Wow. Imeshaisha hiyo. Yaani haihitaji hata kuelezea.
Shaisha. Yaani ananihakikishia hivyo. Najua kabisa haji Kuchezea chezea langu.
Wow, I say, najua watu wengi wanaweza wakasema da, nusu.
Nusu.
Nusu. Kama unaamini kazi yako na unajua kabisa mimi nikiingia mzigoni napiga mzigo kazi kazi, na lazima kazi yangu lazima yani tatoka safi, unaweza ukafanya hivyo 50%. Kwa hiyo kama uamini, inabidi utafute namna nyingine ya kushawishi.
Lakini kama uamini kazi yako.
Unaweza kuweka punguzo, unaweza ukaweka sometimes, kuna moja hapa nimeandika, unaweza kawa na punguzo labda miezi mitatu nina run promotion 10% labda 10% napunguza, au labda mimi ni MC ambaye naweza nikaenda mikoa yote na tumetoa tu naweza nikaenda mikoa yote.
Promotion fulani ya muda. Yeah, hiyo nzuri.
Kwa hiyo kumbe nikiwa hapa Arusha na wewe ukiwa Dar unaweza ukanifuata. Kwa hiyo hiyo pia inaongeza ushawishi, lakini ya 50% mimi nachukua hiyo kwa sababu najua napenda kazi ambazo zinaenda na excellence, sio?
Yeah. Yeah.
Okay, so kama tayari ushawishi, hatua unataka mteja huyo aichukue ni hatua gani?
Yeah, kwa hiyo sasa kwenye hatua hapo ndo let's say kwa mtu kama MC maana yake anataka booking. Yani anataka kuhakikisha kwamba kalenda yake yani imejaa, yani kama weekend ishaenda, sijui siku zote za sherehe, yani ikiwezekana hata kila siku yeye yuko fresh.
Imejaa.
Kwa hiyo labda yeye mtu kama MC anaweza kaandika pale labda kubook au kushikilia nafasi, bonyeza link ambayo itampeleka labda WhatsApp.
Maybe unaweza kuongeza hapo labda miezi mitatu hii kalenda yangu imejaa. Unaweza ukawa na kitu kama hicho.
Kama kweli imejaa, kama kalenda yako iko empty, usijisumbue kudanganya.
Kama
Hapa hamna uongo, tunaongea vitu ambavyo ni serious na pia ukweli.
hamna uongo. Inatakiwa kalenda kweli
Tudanganya hapo imejaa, hapo iko empty.
imejaa hivi, yani imejaa. Kwa hiyo sasa nafikiri pia hiyo kama mfano labda isiwe, inaweza kawa kitu kingine kama mfano labda hautaki kwenda directly kumwambia booking.
Yeah.
Unaweza ukawa na video fulani ambayo iko YouTube au iko YouTube ambayo ni kama portfolio ambayo inaelezea kazi ya wewe kama MC.
Inaonyesha kazi zako za
Umezikatakata labda zinaonekana pale. Unaweza kumwambia angalia kazi yangu. Alafu hiyo akienda kwenye kuangalia kazi yako pale chini, tunakuongelea vitu hivi zaidi kwenye video zinazofuata huko mbele. Pale chini kama unavyoona kwenye Project Tajirika tunaongelea kuhusu group, ingia kwenye group, right?
Labda WhatsApp group au
Kwa hiyo hapo chini unaweza kumwambia, unaweza ukabonyeza group na link hapo, unaweza ukabook au ukanipigia simu.
Yeah.
Umeona tukabook kwa sababu tayari ameshashawishiwa.
Kabisa.
Umeona? I say, naona kama tayari hapo, tayari vitu vinne.
Shaenda hivyo.
Kwa hiyo utakwenda kuona hiyo bio tutakayoitengeneza hapo fupi ambayo unaweza ukajifunza. Natumaini kwamba na wewe ulikuwa unaandika bio yako hapo ambayo unaweza ukaihamisha tu kwenye Instagram account yako.
Sisi tunarushia tu ideas tofauti tofauti. Kwa hapo anayefuata ni nani?
Anayefuata ni huduma ya yule anayesambaza chakula.
Anayesambaza chakula wapi?
Catering service wanaita, right? Kwa hiyo twende kwenye sehemu ya kwanza. Tatizo. Wewe kama mteja ambayo wewe unapenda kula.
Chakula. Chakula.
Unapenda kula. Wewe tatizo gani ambalo una face sana wewe kama mteja, na unajua catering services wengi wanazingua wapi?
Wanazingua wapi?
Kwa hiyo wewe unataka nini? Wewe kama tatizo gani una?
Kwa hiyo mimi kama mteja kwanza nahitaji chakula kizuri. Chakula cha moto. Yaani kama ni catering service maana yake chakula cha moto, chakula kizuri fresh. Nahitaji customer service nzuri. So unakuja pale wanaletea chakula yani kama ni ya kulipa, ni bure, umelazimishwa. Customer service nzuri. Na pia ningependelea kwamba usafi fulani, kwamba kuna sure kama usafi. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi kama hiyo ndio tatizo ambalo ningekuwa nalo sana hapo. Chakula kizuri fresh, la moto, usafi.
Okay. Kwa hiyo chakula kizuri, kwa hiyo hutaki chakula kibaya kisichokuwa na ladha, unataka chakula kisiwe cha baridi. Kwa hiyo unataka chakula cha moto. Okay. Usafi, kwa hiyo chakula kije kisi. Kwa hiyo hata yale makontena na namna usafi wa watu, gloves nini,
Yaani na usafi, yani ukimuona nini hata walivyovaa unaona kabisa
pia huduma, ile huduma kwa mteja iwe nzuri.
yaani nzuri.
Okay, sawa.
Nimelipia.
Sawa, okay. Kwa hiyo naona kama kuna matatizo ya okay, kuna chakula cha baridi, kutokuandaliwa kwenye hali ya usafi na ladha ya chakula.
Yeah.
Nataka chakula kitamu. Okay, sawa, hilo ni tatizo. Kwa hiyo huyu catering service anatakiwa atoe suluhisho gani? Suluhisho gani hapo naweza nikaingia ili mteja aweze kunufaika?
Okay. Kwa kuangalia hapo nadhani wewe tu hapo hebu angalia. Toa solution ni biashara yako tuseme.
Hapa kwanza kuna mara nyingi okay, tunaweza tukaongezea kitu kingine, namna ya hicho chakula kinavyoandaliwa na level.
Yeah.
Kwa kuna maneno kama sema kwa Kiingereza tunasema chakula cha Naweza kusema excellence, lakini naweza kusema chakula kinaendelea katika maandalizi bora, naweza kuwa kitu kama hiko, quality fulani, umeona.
Quality yani.
Alafu pia unaweza ukaongelea kuhusu usafi wa chakula, kwamba chakula ni kisafi au ladha yake, unaweza ukasema ladha yake ni
Mudu.
umeona. Kwa hiyo katika hizo suluhisho, najua kwenye Instagram pale chini kutoka kuna picha. Nafikiri mara nyingi hizi I mean, kwenye biashara ambazo ni za huduma unabidi uonyeshe picha.
Video, picha, yani watu waone.
Kwa hiyo hata bio yako pale na ile profile picture unaweza ukasema chakula chako ni muda kisafi kizuri, alafu pale kwenye DP umeweka.
Yani DP imechoka. Yani DP hata ile kama ni DP.
Kwa hiyo hii tutaigusia tu kidogo, najua tunaandika bio, lakini pale kwenye post zako zile za chakula, kama ni mteja anakula chakula, kuna namna unatakiwa usipige chakula chako kionekane.
Na
Kwa hiyo mimi nikisoma pale chakula kisafi kizuri murwa, nikiangalia hapo sema unaniuza experience, sio?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo unakuja sehemu ya baada ya ushawishi, sio? Ushawishi hapa kwenye ushawishi hapa, kama catering service person, kama mfano wewe ulikuwa catering service person
Mimi narudi pale pale. Si mnajiamini?
50%.
50%. Yaani kama una chakula chako ni kibaya, mimi nakulipia tu hela ya expense, yani ulizotumia kutengeneza hichi chakula, lakini ya huduma imekula kwako.
Chakula.
Unajiamini?
Say.
Ona. Au kama issue nyingine labda let's say labda kama nini labda ushawishi mwingine. Okay. Time management, yani kwamba uta keep time. Unajua kuna wale watu unaambia catering service labda saa 8 uniletea hapa nitakuwa na wageni na nini, nitakuletea saa 9. Hiyo ni kitu kibaya. Unaona?
Okay.
Yeah, kwa time mtu akinahakikisha kwamba muda ambao ataleta kile chakula ni kama tulivyokubaliana. Urahisi pia labda wa kufikishwa pale, labda ataniambia labda ananiletea chakula bure bila any charges hapo kati. Yaani vitu kama hivyo, sio napenda vitu bure.
Nafikiri tugusie hapo kwamba kwenye ushawishi ni muhimu kafahamu kwamba ukiwa unampa guarantee mtu, unamwambia na kugarantii hiki kitu, lakini kisipotokea kama nilivyosema, niko tayari kufanya hiki kitu kuweza kupunguza labda maumivu yako au yani kupunguza kitu fulani, ni risk.
Tayari.
Kwa hiyo ukiwa unampokea mteja, sema kum earn mteja au kwa sababu mteja humpati tu, huwezi ukaamka tu umepata mteja. Kwa lazima ufanye effort, lazima upige kazi.
Mtu wa kazi wa bure.
Kwa hiyo lazima kuna kitu inaitwa cost, lazima uweke effort, upige kazi. Na kupiga kazi ndio mteja aone, aha, kweli na kudeserve, yani na kudeserve, naweza unastahili kuwa mteja wangu.
Nastahili yani.
Okay, ndio unaenda hapo unafanya hiyo guarantee. Ndio maana unaweza kuona hapa hii anasema 50%. 50% sio kitu kidogo, lakini ukiwa unajua unataka ujenge biashara kubwa na unajua thamani ya mteja, kwa sababu mteja anaweza kawa na thamani, unaweza ukamwona kama vile anaweza kanunua tu leo alafu kasema si basi. Hapana, kama unajua kwamba mteja wako ana thamani, anaweza akaingia leo, lakini baada ya miezi 6, mwaka, huyu mteja anaweza akakuingizia kiasi hiki cha pesa, uko tayari kuweka hiyo 50%, kwa sababu unajua akishaingia, unajua jinsi ya kukaa naye, kumanage na kumpa huduma bora.
Bila shida. Yaani unajua ni yeah.
Wow. Kwa hiyo kitu cha mwisho hapa kitakuwa ni nini? Ni hatua. What's the next step? Afanye hatua gani?
Kwa kama huyo ni kama tu mpiga picha MC, labda wa book, labda kama kuna kazi zingine ushafanya kwenye sherehe zingine umezipost vizuri sehemu na nini, chakula kaona picha na nini, unaweza kumwambia pale.
Wabook hapa. Okay.
Au pia kama unatoa darasa la mapishi,
Kuna hiyo.
mtu akaona kumbe una darasa la mapishi bwana, anaona mtu yuko serious.
Wow, I say. Nafikiri hizo ndio step unaweza ukazifuata kwa mtu ambaye anafanya catering service au nini, huduma ya kusambaza chakula. Nikurudishie wewe.
Yeah, kwa hiyo kwanza kusema hivyo, yani tulikuwa tunataka tunaongea hivi ili upate ideas tofauti tofauti, ili hata mwenyewe ukikaa hapo na biashara yako, kama mtu mwingine tu anauza mitumba, unatakiwa uelewe, okay, mitumba yangu ina tofauti gani, inatatua tatizo gani. Sio tu unauza tu mtumba, unaweza kukuta ni first grade mtumba kwa sababu ya wanawake tu. Lazima ujue ni jinsi gani hizo nguo zako zinaweza kutatua tatizo. Kuna watu ambao hawana hela ya kwenda let's say maduka makubwa kwenda kununua gauni la 80,000, lakini utakuta wewe tatizo lako unatatua kwa kumsaidia mteja kupata dress nzuri yenye quality nzuri kwa bei rahisi.
Na unaweza kama unatoa na delivery bure.
Na delivery bure labda.
Wow.
Umeona?
Na mtu mwingine labda let's say anafanya una sehemu yako unauza matunda. Unaweza ukaonyesha kwamba mimi tatizo nalotatua ni kwamba nakusaidia kupata healthy diet au matunda na kuwa nakupakejia vizuri na kuletea hadi ofisini kwako kwa kiasi fulani kwa bei hii ndogo ambayo wewe ukiangalia kawaida, let's say wewe kwenda sokoni pale kununua kupata matunda yote kama hayo kwa bei hiyo anakuonyesha ni impossible. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe tunasema creative, lazima creative kwamba kila kitu tulichokuwa tunakiongelea hapa, hasa tukiangalia kwenye biashara yako, unatatua tatizo gani, unatoa suluhisho gani, ushawishi ni kitu gani ambacho unaweza ukasema, promotion, offer, guarantee, kitu chochote ambacho unaweza ukakitoa ukiamini kile kitu ambacho unakifanya na usidanganye. Hapa hatukuambii uende ukatengeneze ofa ambazo ni za uongo, kwa sababu ukienda kufanya hivyo utapata ndio kwa huyo mteja, lakini utaendelea baadaye mwishoni kuja kumpoteza bure.
Wow. Nafikiri ndio hayo tu, labda kuongezea hapo ni bio yako, tumia hiyo formula, andika bio, it's okay.
Yeah.
Mwanzoni unaweza ukakosea, wewe weka tu bio yako hapo, unavyoendelea mpe rafiki yako pia muonyeshe. Wewe mwenyewe unatakiwa ukiisoma hiyo bio kwanza, wewe ushawishike kwamba aisi kama mtu akitoa bidhaa, akitoa ofa kama hii au akiandika bio kama hii, mimi mwenyewe nashawishika, lazima nibonyeze hapo.
Yeah.
Isipokushawishi wewe, basi probably haitomshawishi mtu mwingine.
Kweli. Wow. Haya, kwa hiyo kwa kusema hivyo, sasa tuende tukaone jinsi gani tunaweza tukaandika, tukachukua hizi information zote tukaandika saa bio moja moja. Kwanza tukianza na tuanza na nani?
Ile Ultra X
Sawa, dawa ya kupunguza au huduma ya kupunguza uzito.
uzito.
Alafu tutaenda MC, mpiga picha na hadi catering service.
Tulisema kwamba bidhaa yake inasaidia kupunguza kilo 5 mpaka 10 ndani ya siku 14, na tatizo lenyewe lilikuwa ni nini? Anataka kuonekana muonekano mzuri, na pia anatamani kuwa na uwanja mpana wa kuchagua nguo anazotaka kuzivaa na kuzipendelea. Na tukaongelea kuhusu ushawishi, tukasema ushawishi wake ni zile guarantee ambayo tuongelea kuhusu nafasi zibaki chache, nafasi zibaki chache, kitu kama hiko. Na mwisho wa siku ni ile hatua anatakiwa ichukue, ni simu ya dakika 30 kwa kutoa ushauri wa bure kwa huyu mteja.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza uka suggest hapo hiyo bio inaweza ikaonekanaje kwa kutumia formula.
Yeah, kwa hiyo hii bio inaweza ikawa hivi kwamba tunasaidia
Tunasaidia
wanawake kurudisha mvuto.
labda kurudisha au kuwa na muonekano mzuri, kurudisha ni kurudisha, unajaribu kurudisha.
Si unakuta wengine labda walikuwa tayari wanene, wanajaribu sasa, walikuwa wembamba let's say vizuri au vyovyote ilivyokuwa, then wakanenepa kupitiliza, then nao wanahisi kwamba wanataka let's say ku lose weight kwa namna moja au nyingine.
Okay. Okay. Na basi tunasaidia wanawake kurudisha muonekano mzuri.
Rudisha, okay.
Kurudisha muonekano
Vutia.
unaovutia, unaovutia hapa ni okay, tutaedit hapo.
Nimeandika.
Kurudisha muonekano unaovutia kwa kupunguza
Yeah.
labda kilo 5, kupunguza kilo 5 hadi 10
Hadi 10 ndani
ndani ya siku 10 na ngapi? 14.
14.
Labda tukaongezea hapo na bila ya, sababu inawezekana amepitia vitu vingi sana.
Kwa tumeandika bila.
Unaona unapiga kelele, unapiga kelele hapo. Bila ya, labda kuna vitu hapa naweza kuongezea bila ya vitu fulani ambavyo alikuwa au
Au inaweza ikawa let's say bila kwenda gym.
bila kwenda gym.
Yeah.
Okay. Yeah, okay. And then sasa baada ya kumuonyesha hapa, tumeshamuonyesha kwamba tatizo letu tunalitatua ndani ya siku ngapi na ushawishi uko hapo tayari.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha mwisho hapa ni kumuonyesha exactly afanye nini kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo tunashauri afanyeje?
Kwa hiyo hapo labda pata ushauri wa bure. Ushauri, sorry.
Ushauri wa bure, piga simu au piga simu,
Kupata ushauri wa bure njoo WhatsApp labda.
njoo WhatsApp.
Yeah. Pata leta picha hapa. Pata ushauri wa bure njoo WhatsApp.
Alafu ataweka emoji ya
Ya kidole kile labda kushuka chini, ambapo anaweka link ya inbox yake ile WhatsApp.
shuka chini vile ya WhatsApp. Yeah. Kwa atachukua hii itaonyesha hivyo hapo, itakuwa imeshaisha hiyo.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Kwa mtu wa pili,
Ah, hii biashara tulikuwa tumeitoa.
kuuza vifaranga.
Yeah.
Tukaweka mtu wa nini, MC eh?
MC. Yeah.
Okay. Yeah, thought about it. So kwenye biashara ya mtu ambaye anatoa huduma ya UMC tuliongelea kuwa tatizo ni kwamba wateja wengi wanakuwa wanaboeka kwenye sherehe au MC haendi na muda, kwa hiyo inawafanya wateja waboeke. Kwa hiyo tunataka MC ambaye anasherehesha au ni mcheshi anayeenda na muda. Na ushawishi wake tulisema anaweza akatoa garantii ya 50% kwamba ikiwa nitakuja kwenye sherehe yako nitatoa huduma yangu na kama hutoifurahia 50% na kurudishia.
Chini.
Umeona? Na tukaongelea kuwa call to action au kwa mara nyingine nasema nini, kutoa hatua inayofuata ni kwamba unaweza ukanipigia simu kufanya booking au ukaingia kwenye WhatsApp yangu ukafanya booking. Kwa hiyo twende tuangalie namna gani tunaweza tukaiweka hapo tuweze tuisqueeze ikae kwenye hiyo bio vyote hivi. Kwa hiyo labda tukianza na, mara nyingi huwa watu wanapenda nini? Wanapenda ile moment.
Nani siku yani usizingue.
Sizingue na by the way, it takes time. Natumia muda kidogo kufikiria hizi bio. Inabidi ukae chini ukune kichwa. Ukune kichwa kwanza, ufuate hii formula kwa sababu bio zingine hapa tumekuna kichwa.
Sana.
Kwa hiyo kama mfano ya MC inaweza ikawa kitu kama unaweza kaanza hapo labda fanya siku yako. Nafikiri hiyo unaweza ukaandika vizuri maana uliandika vizuri kweli.
Fanya siku yako nimeandika siku okay.
Kuwa fanya siku yako kuwa ya kukumbukwa
Ya kukumbukwa
na ya kipekee. Mpaka hapo yani unaweza
na ya kipekee
bila
bila
gharama yoyote
yoyote
kama usipofurahishwa
kama usipofurahishwa
na huduma yako.
na huduma yangu. Hey.
Kama unaona pale, kama unavyoona hapo imeanza fanya siku yako kuwa ya kukumbukwa na ya kipekee. Sasa ukiangalia hii statement hapa, watu wengi wanataka siku yao iwe ya kukumbukwa, wanataka ile moment, wanataka kusherekea, wanataka ucheshi. Kwa vyote hivi vimekaa kwenye hii statement ya kwanza hapa. Fanya siku yako kuwa ya kukumbukwa na ya kipekee. Hakuna mtu anataka siku yangu ya kuzaliwa au siku yake ya kuzaliwa, harusi, yani ziwe kama zingine, anataka ya kwake iwe tofauti.
Harusi.
Kwa hiyo tumegusa hisia ya mtu hapa. Sasa sehemu nyingine inayofuata hapo ni ushawishi. Sasa tunamwambia bila gharama yoyote. Tunamaanisha nini? Tunamaanisha hivi, tuwe wazi kabisa. Bila gharama yoyote tunamaanisha kuwa ukija na mimi kama MC nikija kwenye sherehe yako na nikatoa huduma yangu na usipofurahishwa, niko radhi kukurudisha hela yako yote. Nina imani sana na kazi yangu. Hii statement na hii bio iliyowekwa hapa iko very strong na inamaanisha kwamba mimi na imani na kazi yangu na niko tayari kutoa huduma yangu, na kama haitotokea kama utaipenda, niko tayari kurudisha 100% yote.
Yote.
Kwa hiyo
Alafu kufanya booking,
kufanya booking, hatua bonyeza link ya WhatsApp.
hiyo ndo hatua sasa. Booking.
Link ya WhatsApp. Unaweza kuweka kile kiemoji
Kimoja cha kama kawaida tunakifuata hapo.
kama kawaida chini. Au hapa pia kama ulivyo suggest, tunaweza tukaweka kile kiemoji kile cha kuonyesha kujiamini.
Jamaa fulani kile cha kujiamini au cha cool guy.
Jamaa fulani hivi ana miwani.
Cool guy yuko wapi?
Au anacheka.
Yuko wapi? Mshikaji amejificha leo.
Pige chini.
Tumpige chini, jamaa amejificha bwana.
Okay, sawa.
Yule jamaa anayevaa miwani bwana. Hakika yupo hapo. Haonekani.
Hapatikani.
Kaja haonekani bwana. Basi tunampiga chini.
Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo.
Huyo.
Huyu hapo. Unaweza kumweka huyu jamaa kwamba unajiamini na kazi yako.
Haya, huyo. Yeah.
Kwa hiyo mtu akiona hapa sasa, say, huyu jamaa ni nani? Ananipa 100% guarantee.
Sehemu ya tatu na mtu wa tatu ilikuwa sio mpiga picha, tulibadilisha hapo na tumesahau kubadilisha hapo, huduma ya kusambaza chakula.
Yeah, okay. Sawa. Okay, huduma.
Ya kusambaza chakula. Huduma ya kusambaza chakula.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda kwenye issue ya tatizo. Tuliongelea kuhusu tatizo ni kwamba chakula kinakuja kibaya, kisichokuwa na ladha, au chakula cha baridi, au kinakuja kwenye hali ambayo sio ya usafi na kuchelewesha chakula. Tukasema mteja, suluhisho hilo obviously kiwai na pia kiwe kitamu murwa, kiwe chakula bora na kinachokuja katika kwenye hali ya usafi. Tunaenda.
Tumalizie.
Kwa hiyo call to action au hatua, tukasema kwamba anaweza kabook au vitu vingi sana, tumeongelea vitu vingi. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaangalia namna ya kuandika hiyo bio.
Okay, kwa hiyo hapo tulikaa kwanza, imechukua tumekuna kichwa hapa.
Kuna kichwa kidogo hapa.
Lakini tulipofikia conclusion ni kwamba tutaandika kwamba ni pata.
Pata chakula murwa kinachokuja kwa wakati na kwa hali ya usafi, hali ya usafi popote ulipo, popote ulipo Dar es Salaam.
Okay, ni kwa watu ambapo.
Da, hayo kwa watu ambao wako Dar.
Okay.
Alafu tukaandika tukichelewa. Kwa hiyo huyu ni mteja ambaye ana value muda, yani muda kwake ni wa thamani. Tukichelewa tunalipia nusu ya gharama yote. Tukichelewa tunalipia nusu ya gharama yote. Kwa hiyo hapo umeweka guarantee ya 50% kwamba tunaamini huduma yetu. Kwa hiyo baada ya kuandika okay, gharama nusu ya gharama zote, okay.
Gharama zote. Yeah.
Kubook,
Okay.
bofya hapa chini.
Bofya hapa chini.
Hapa. Kwa hiyo kama unavyoona tuna bio tatu kiujumla. Kuna bidhaa ya kupunguza uzito hii hapa, MC hii hapa, na huduma ya kusambaza chakula. Kwa hiyo unachoenda kukifanya tu ni kucopy na kwenda kupaste, na pale kwenye Instagram yako kuna sehemu ya kuweka link ambayo unaweza ukaidondoshea pale, imeandikwa link ya website, ukaiweka pale hiyo link ambayo tunasema kubofya hapa chini, au link ya WhatsApp unaweka hapo. Kwa hiyo nafikiri tumefikia mwisho.
Yeah. Na hadi kufikia hapo, kwanza kitu ambacho tulikuwa tunataka kuwasaidia sana ni kwamba mpate ideas tofauti tofauti ya jinsi gani mnavyoweza kuandika pia bio zenu wenyewe, kwa sababu kuna huduma zingine ambazo hatujaziongelea hapa, lakini kupitia hizi taarifa ambazo tumeshare na nyie, mnaweza mkachukua vitu fulani ambazo nyie wenyewe mkienda kukaa mkifikiria kwa namna moja au nyingine, unaweza kupata nini ideas tofauti tofauti ambazo unaweza ukaandikia kwenye bio yako. Lakini pia tutatoa offer kwa watu wachache, let's say tuwape kama watu 20 ambao watawahi kujoin group la Project Tajirika. Tutawasaidia kuandika caption zenu. Kwa hiyo ukisha join tu group la Project Tajirika, link iko kwenye bio. Ukishaingia pale utasema utatuma labda link ya WhatsApp, Instagram, ya Instagram ya biashara yako, kisha utatuambia tukusaidie kutengeneza nini bio yako, na tutakusaidia kufanya hivyo.
Okay, nafikiri kitu cha mwisho pia, ukiwa unaweka bio yako kwenye ukiwa unaweka hii content hii uliotengeneza, ukiwa unaweka kwenye Instagram yako, sometimes unaweza ukashangaa labda imezidi. Kwa hiyo inabidi uwe mbunifu kidogo, kuna maneno unaweza ukayapunguza, lakini usiondoe maana. Usiondoe maana. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo tu. Make sure tu unafanya nini, unataka kufanya nini
Kwenye hii bio.
ili wapate offer.
Okay, waingie tu hapo chini, bonyeze link kwenye description, waje kwenye group la WhatsApp la Project Tajirika.
Okay, sawa.
Natumaini hadi kufikia hapo umeona jinsi gani unaweza kutengeneza bio inayovutia na kunasa wateja. Lakini cha muhimu kabisa tunapotengeneza hizi video ni kwamba tunataka kutoa thamani ya kutosha. Yaani thamani ya kutosha ni kitu ambacho tunataka ukiondoka hapa ukiangalia unaweza ukaenda ukaapply kwenye biashara yako, au kama sio kwenye biashara yako basi ni unaweza ukashare na rafiki yako akaende kuapply kwenye biashara yake. Na kwa kusema hivyo basi, kama kuna swali lolote labda umelipata au ulipokuwa unaangalia hii video umejisikia kama kuna kitu fulani ambacho ungependelea tukiongelee, tunaomba uandike kwenye comment. Tunasoma comment zenu na tunajali sana kusikia kutoka kwenu. Kwa hiyo pia kwa kusema hivyo, nahisi kuna kitu cha muhimu ambacho napenda kuongelea sana mwisho wa Kila video ni kwamba sisi kama Project Tajirika timu nzima tumeunda group la WhatsApp. Alafu ndani ya hiyo group la WhatsApp ni sehemu ambapo unaweza ukakutana na wajasiriamali wengine kama wewe wenye shauku ya mafanikio kama wewe, lakini pia ni sehemu ambapo unaweza ukakutana na sisi kule ndani ya group na ukaweza kuchat na sisi. Na bonus nyingine tu nikwambie ni kwamba unaweza ukapata exclusive content ambazo hatuzitoi hapa. Kwa hiyo kama unataka kujoin group kama hilo, which unatakiwa ujoin, kuna link hapo kwenye description. Nenda pale kwenye description, bonyeza link, utakuta pale itakupeleka kwenye group la WhatsApp, bonyeza join, utajoin kwenye WhatsApp group. Na ukumbuke kabisa WhatsApp group zina limit ya watu 250. Kwa hiyo tunataka uwe kati ya watu 250. Kwa kusema hayo, sina mengi ya kusema. Natumaini umejifunza mengi sana, na tunaomba ushare, share na wengine, kama sio wewe share na wengine. Mimi ni Ian Metili, hii ni Project Tajirika, hatua mbele kidigitali zaidi. Tuonane kwenye video inayofuata.